Ya, mimi kwa upande wangu neno ambao naweza nikawaambia waende wakiwa wanalikumbuka, wakati anafungua mwanzo kabisa bwana harusi, kuna moja ya aya miongoni mwa aya ambazo zinapatikana kwenye kitabu kitukufu kwa maana ya Qur'an kwamba miongoni mwa alama au aya ambazo Mwenyezi Mungu amezifanya kwetu wanadamu ni kujalia kutoka katika mbavu ya mwanaume akapatikana mwanamke, ili watu hawa wawili wakipata fursa ya kuungana itakuwa asbabu ya mwanaume kupata utulivu, sawa, lakini pia katikati yao yapatikane mawadda, kwa maana yale mapenzi ya ndani ya mke na mume, lakini pia ipatikane rahma katika maisha yao, watoto na menginayo. Kwa hiyo kwenye mchakato wa watu wawili kama wapenzi au mke na mume wanapokuwa pamoja, maisha ya kabla ya hapo na baada ya hapo huwa yako tofauti sana. Hasa kuna pillars au kuna nguzo ambazo wakizifuata wawili hao huwa zinakuwa msingi mzuri sana kwao. Kwa hiyo mimi ambacho huwa nakiona ni cha msingi sana, kwanza ni subra na uvumilivu kati yao, lakini pia huruma kati yao, kila mtu amhurumie mwenzake na kumwelewa mwenzake. Kwa hiyo uvumilivu uwe mkubwa, kuvumiliana, kuhurumiana kuwe kukubwa sana. Wakiweza kuyafuatisha hayo, itakuwa ni misingi mzuri katika maisha yao.
Amin. Asante sana bwana ndugu yangu Hassan. Uko kwenye ndoa bila shaka?
Shukrani sana. Naam, namshukuru Mungu nipo kwenye ndoa.
Amin.
MC Kato Kisha baby.